Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uga wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Sofapaka batoto ba Mungu saidia klabu hii kuweza kubeba ubingwa. Ezekiel Akwana ameyari kubaki na mfumo 4-3-3. Edward Olaka tendo na Nick Mabuka, Victor Odhiambo, Kelo Charles Junior, Derrick Mwanzi. Quick recovery kwako Kennedy Onyango Vidic. Sinisa Mich leo atakuwa yupo amekaa na mashabiki, lakini mfumo 4-3-3. Gad Matthew atalindwa na Brighton Onyona, Geoffrey Simiti, Joshua Onyango na Alphonse Omija. Eneo la kati Lawrence Juma, Austin Odhiambo. Upande wa pili ni burudani tu tayari limeshika. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana jiji kuu la Nairobi. Sofapaka yupo nyumbani, anamwalika Gor Mahia katika mchezo huu wa siku ya leo. Austin sasa, Austin meipangua Olak, bado amepewa tena Austin, naileta ndani, kichwa kimekara chake Charles Junior, ipata Joseph Kuloba sasa, irudi kabisa kwa Joshua Onyango Mangulu, kati na kati, Alpha Onyango pale pale, pasi imefika kwake Austin. Brighton Onyona, Nicolas side netting.
Brighton Onyona alikuwa ameiangalia vizuri, nia yake ilikuwa ni kufunga, lakini
Leo ni mtazamaji kocha mbwembwe bwana huyu vituko kweli kweli. Wana nafasi ya kwenda kuleta tishio. Rogers Kuloba inagusa Bramwell Sama Timesha. Oh! Bramwell Sama
tazama, alifanya mkimbio mzuri Rogers Kipkemoi, first touch yake ilimsaliti kabisa Samuel Simiyu kiwa kwenye kijisanduku, mabeki wote walipitwa, Gad Matthew akaugusa, lakini naye Rogers akaupata kwa mara ya pili, mwelekeo ukakwenda ndivyo sivyo.
lipiga chuma pale, lakini Samuel Onyango alinaro kabisa. Austin amemtoka kwanza uzuri, jaribu kumpunguza wa pili. Jack Ong'anya amesema nimeigusa ball na ni kona ile.
Ameingia Jack Onganya akaugusa mpira, ndio ameushinda mbele yake Austin Odhiambo.
Lawrence Juma Ochieng anainyanyua huko, kichwa chake Omala! Oh! Ameonekana ni offside. Oh! Tayari alikuwa ameanza kwenda. Oh! Watu wanashika vichwa.
Kwa nimemzungumzia kwamba analengwa sana Benson Omala, ndio alikuwa ameotea kwa offside kabisa. Kichwa kizuri, laiti angelikuwa offside Omala, hata anatabasamu mwenyewe.
Ah! Nasema da da. Kipindi cha moto kweli kweli. Anatabasamu, amecheka naye pia. Benson Ochieng Omala. Yes, amecheka na wavu, lakini no, it's not a goal. Ni offside. Edward Omondi ambaye amekuwa ana furaha ya kufunga magoli kila kukicha. Karibu sana kwa kipindi cha pili. Karibu sana kwa ligi kuu taifa la Kenya raundi ya 27. Amemla mtu toba uzuri. Amepigwa tackle. Amesema ni foul, sio ndani ya 18. Na kadi ya njano imetoka kwake Nick Mabuka.
Ndio alikuwa ameingia, ndio ni nje kabisa. Good call ile. Levin Joseph alikuwa amemtoka kabisa mchezaji huyu beki, zungumzia Derrick Mwanzi,
Austin anaileta ndani huko. Mipanchi kala na nguzo.
ni mzuri sana anapocheza free kick, ulimbabatiza mkono wake na pia ukabusu mtamba panya. Ndio vitu ambavyo utakuwa unajaribu kuavoid wakati
Sinisamii hichi. Sasa pale kichwa kikisaki itakuwaje? Anazungumza na Zedekiah Ziko Tieno. Tizama, Ziko na karatasi yake, ni barua tu zinatumwa.
basi cool kid wewe.
Imefika pembeni kule. Sharif Musa Sirengo anaileta ndani.
Oh, offside. Benson Ochieng Omala ananyimwa kwa mara nyingine na kibendera kile cha Pilato wa pembeni kule, amefunga mawili mpaka sasa.
Ndio
Oh.
ilikuwa offside ile, umeiona.
Oh, this is entertaining. I love this game. Alfonso Omija amekula njano.
Salim, tazama, alikuwa anaondoka kwa uzuri, nguvu mpya Edward Ondimo mwenye kasi sana, mchezaji mzuri, lakini hakuwa na budi,
Austin ananyanyua kuleta ndani, kichwa! Joshua Onyango Mangulu, Spirit of Champions. Onyango Mangulu anaweka kichwa kizuri kabisa kuwatanguliza mabingwa watetezi. Hii sio 2009, hii ni 2025. Anawaambia Sofapaka, kajaribuni kwengine. Kadi ya njano kwake Austin Odhiambo Rolls Royce, licha kuwa nabisha kabisa.
ameondoka, lakini akatumia mkono wake kamzuia kabisa
Nadhani hata kadi ya njano hajapewa kwa sababu ya madhambi. Jaco Ng'anya Okelo nipiga pass. Oh. Oh, Jaco Ng'anya, you can't do that man. Alikuwa amechezewa madhambi naye akampiga na teke juu. Imekuwa ni vita vikali kuanzia kipindi cha kwanza kati ya Jaco Ng'anya na Alpha Onyango. Kadi ya njano imemshikia Jaco Ng'anya Okelo. Edward Omondi Ondimo anayo mali. Ondimo, Edward!
mwelekeo. Dakika hizi Gor Mahia.
Amemtafuta Edward Omondi, anayo mali Ondimo. Amemtoka Simiti, wa pili amepotokwa, anaileta ndani, nafasi ile! Douglas Kibet Koech! Mbuzi mweusi hatafuti usiku. Edward Omondi Ondimo ameifanya kazi yote. Douglas Kibet doesn't care hata kama atakula kadi ya njano kwa kutoa jezi baada ya kufunga ile. Oh! Alphonse Omija alikuwa anamzuia nani? Look at Edward Omondi Ondimo. Haimbwi bure Dandora. Anachoimbia ndio hichi sasa. Aliwapunguza wachezaji wawili kisha akamwona super sub mwenzake Douglas Koech Kibet. Na amehusika kwa nyima raha Kogalo. Akatoa na jezi kabisa. Hapa ni nyumbani, hamwezi mkatupige nyumbani. Akiwa na 49 kama itatamatika hivi. Lakini Kogalo itakuwa ameongeza moja kwenda 47. Na Fanuel Omire, Douglas Kibet Koech ndiye ambaye anawapa tabasamu Sofapaka, lakini anawekea majonzi Gor Mahia. Ezekiel Okala Sachi, kama unijui wachana na ball. Amefurahia alama moja aliyoipata siku ya leo. Inaisha ikiwa salama kabisa, inaisha ikiwa safe and balance. Sofapaka moja, Gor Mahia moja. Mmekuwa na Elijah Umanyi, kijana chipkizi. Mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go